Billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake wa karimu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika studio zetu hizi. Kipindi kilicho hewani ni kile kinachoenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu kama ada na kawaida katika studio zetu hizi, jina langu ni Hassan Roki, na mgeni wangu niliye naye kama ilivyo ada na kawaida si mwingine bali ni Sheikh Salim Mwega, ambaye moja kwa moja nimpe kipaza sauti ili tusikie ni yapi aliyotuandalia siku ya leo. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana leo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Watazamaji watukufu, tunaendelea na mazungumzo yetu ambayo tulianza siku chache zilizopita kuhusu subira, na ilikuwa ni sehemu ya pili baada ya kuzungumza kuhusu basira. Na basira tulisema haitofaa ikiwa haitakuwa pamoja na subira.
Ndio.
Na subira baada ya kuwa tumeisoma na tukasema kuna hadithi ambayo inatufunza jambo hili, na ni hadithi tukufu ya Imam Ali katika vita vya Siffin. Alisema ya kwamba la yahmilu hadha alalam illa ahlu sabri wal basari, yani hii bendera haibebwi na mtu mwingine ila tu mtu mwenye subira na mwenye basira. Sasa hizi sifa mbili, bendera ile ambayo alikuwa akibeba, au kwa ujumla tu Uislamu, bendera katika kutetea haki.
Bendera yake ile alikuwa amebeba Uislamu,
Ikiwa mtu ambaye ni mwenye kutetea haki, mwenye kuongoza umma, mtu ambaye anataka kukabiliana na shetani na kundi lake shetani ambalo liko katika lina malengo ya kuhadaa na kupoteza na kuangamiza, mtu kama huyu hawezi kuwa atafanikiwa ila akiwa na sifa mbili. Hizi sifa mbili ndizo muhimu kabisa. Na sasa subira hii ndio tulikuwa tukizungumzia, tukajua subira maana yake ni nini. Subira ni kwamba ni nafsi istahamili mazito, magumu, misiba, vifo na mengineo bila kulalamika na kushtakia. Yani bila kushtakia nani? Binadamu. Lakini kushtakia Mwenyezi Mungu hamna shida, ndio sawa kabisa.
haina tatizo, ndio sawa. Umepatwa na shida.
Yani unaomba
Nabii Ayub tulisoma alikwenda kwa Mwenyezi Mungu, Nabii Yaqub pia na
tulisema na Nabii Yakub walikuwa kama aya zile vile zinavyosema. Sasa hiyo tulielewa, alafu tukajua pia subira ina nini, ina aina ngapi. Sasa zile aina ambazo tulikuwa tumezitaja ndio tulikuwa tunaendelea na tukasoma hadithi kadhaa ambazo zipo.
ndio
Ya mwisho katika zile hadithi ambazo tulikuwa tukizungumzia, tulikuwa tukizungumza kuhusu subira katika balaa. Mwenyezi Mungu anamletea balaa mtu, mitihani, alafu anahitajia kusubiria. Aya ikasema ya kwamba wala nabluwannakum bishai'in minal khawf, yani bila shaka, kwa hakika. Tulisema kuna nunu taakid na lam pia ya taakid ya kutilia mkazo ya kwamba bila shaka, hakika ya kwamba tutawafanyieni mtihani, yani tutawatieni balaa,
nuna taukid bala wala nabluwannakum,
labluwannakum, yani hiyo balaa, yani mtihani, bishai'in minal khawf, kwa kitu ambacho katika kitawatia hofu, waljui, na njaa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wathamarat, na ukupata upungufu katika nini?
kitawatia hofu.
Katika mali, katika nafsi, yani kufariki wa nafsi zikaangamia kwa kufa, kwa wathamarat, na pia na matunda, mimea, yani vitu ambavyo vimezalishwa kutokana na kitu kingine, ndio thamarat.
Ndio, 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 thamarat
Matunda hayo pia utayakosa. Yani kwa mfano mvua hainyeshi, Mimea ikakosa mazao, yani matunda hapo hamna.
haitonyesha,
Wabashiri sabirin, na wapatie subira, yani wapatie bishara wenye subira. Sasa hapa ndio tulikuwa tukizungumzia kwamba balaa, kwa nini tufanyie balaa? Mwenyezi Mungu ana haja gani ya kufanyia balaa, yani kufanyia mtihani?
Kwa nini asimwache mwanadamu aishi tu bila balaa?
Kwa nini?
Ndio.
Kwa nini akufanyie? Si unaweza kuishi, kuna kitu gani kinaongezeka au kinafaidika, Mwenyezi Mungu anafaidika nacho? Hapa tunataja baadhi ya sababu au malengo na hadafu za balaa. Kitu cha kwanza ambacho kiko ni kwamba ili iweze kubainika uhakika wa madai ya watu wenye kudai ya kwamba mimi ni kamili, mimi na imani, mimi nina imani, namwamini Mwenyezi Mungu. Hata mtu anadai kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu mimi ni muumini kwako, naamini. Na kwa watu wanaonekana yeye ni kamili. Sasa ili ibainike ya kwamba kweli huyu mtu madai yake ni ya ukweli au ni ya uongo, Mwenyezi Mungu anamfanyia balaa. Wakati huo ndio inajulikana ya kwamba huyu yuko sawa. Kama vile unapoangalia kwa mfano kisu, unapotaka kujua kwamba ni kinakata, suna ukijaribu kinapigwa labda kwenye sehemu ambayo ni laini kinakata, kinapigwa hata kwenye jiwe kwa nguvu, ikiwa hakina nguvu hakikati, basi kinavunjika.
Kina makali vizuri, lazima ukijaribu. Ndio.
Hapo kinajulikana hakifai, hiki si kisu chenye nguvu kabisa, lakini kile chenye nguvu kitakata hata jiwe lipasuke. Sasa hapo kwa upande huo ndio sababu tunapata hadithi zinatuelekeza katika jambo hili.
Ndio.
Na pia vile vile kwa mfano nisisahau, mtu mwingine anadai ya kwamba mimi naridhia riziki ya Mwenyezi Mungu. Sasa ijulikane ya kwamba mwenye kuridhia riziki ya Mwenyezi Mungu ni nani? Mtu ambaye haridhii riziki ya, na mwenye kuridhia nini? Kadhaa ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu amempangia kifo fulani amefariki, unaridhia ya kwamba Mwenyezi Mungu amepitisha kwamba achukuliwe.
Mwenyezi Mungu ni nani?
Kadhaa yani ni hukumu ya Mwenyezi Mungu katika mambo, si hukumu ile ya sheria zile tunavyosema sheria, kwa sababu kadhaa neno linatumika pia kwa maana mbili.
Ndio.
Kadhaa yani kwa maana ya kwamba hukumu ya kisheria,
Hapa ndipo tunapata kadhi, kwa kuwa anatoa kadhaa.
kadhi, Au pia hata kwenye Qur'an tunasema waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni, amepitisha hukumu ya
Mwenyezi Mungu amewekea kwamba ameifanya kwamba amepitisha hukumu kwamba ni hivi na hivi,
kwamba huu usinini umwabudu yeye na nini
na usimshirikishe mwingine na uwafanyie wema wazazi wako,
wema wazazi. Hiyo ni hukumu ambayo ni sheria, kanuni. Ama kadhaa nyingine ni kadhaa ya hukumu ya kimaumbile, yani amepitisha kwamba itapita hivi.
kwamba mwanadamu ataishi atakavyoishi, lakini ipo siku atafariki.
It is destined ya kwamba jambo ile kwa Kiingereza, ya kwamba kitu hiki kitaenda hivi mpaka akita.
Destination yake ni hiyo.
Sasa kikishapitishwa kwamba kiko hivi, wewe utakaa maskini, amepitisha. Hata ujitahidi utakuwa maskini. Ha, Mwenyezi Mungu amenipangia destiny, amekupangia kwamba
Inaitwa destiny, ishapangwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni hivi.
ni hivi, basi unaridhia. Sasa nani anaridhia kadhaa ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Nani haridhii? Sasa hii pia ni katika nini? Sasa hii mitihani ambayo nimetoa mfano huu ndio tuweze kuelewa kwamba mitihani mtu ufanyiwe ndio aweze kujulikana ya kwamba ukweli wake, madai yake kwamba yeye ni muumini kweli, anaridhia Mwenyezi Mungu au la. Sasa kuna kama vile tunakuta mali na watoto ni mtihani, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa inna Allaha indahu ajrun adhim. Yani jueni ya kwamba mali yenu na watoto wenu ni fitna.
Tambueni kwamba
Fitna yani hapo mtihani. Wewe unapatiwa mali ufanyiwe mtihani, utaitumia vipi? Utashukuru vipi Mwenyezi Mungu? Na utaipata kwa njia gani? Kwa njia isiyo ya halali au kwa njia iliyo halali? Sasa hivi vitu unafanyiwa, na ndio utaulizwa siku ya Kiyama kwamba mali yako uliipata vipi? Uliitumia vipi? Sasa na mengineo. Sasa hii vile vile Mwenyezi Mungu anakupatia mtihani katika hiyo hiyo mali, umeshikamana nayo, hutaki kunini, basi Mwenyezi Mungu anakupunguzia, unapatwa na balaa. Wewe ulikuwa na nyumba, gari, nini, balaa inatokezea, mali inapotea yote, inaenda kwa moto, kwa mvua na mengineo, mafuriko na hali kama hizo.
zote zinapotea,
Sasa au wana pia unafanyia mtihani kwa watoto wako, wanakufanyia nini? Wanafanya maovu, unajaribu kuwalea, labda wanakuingiza kwenye nini mitihani, wanaenda wanafanya maovu, unaingia kwenye mitihani na matatizo na lawama na mengineo. Au unawapenda kupita kiasi, yani anafanya maovu, huwezi kumhukumu, yani kwamba huyo anastahiki kuadhibiwa kwa sababu ya kumpenda. Amemuua mtu na wewe uko mahala ambapo unastahiki kupitisha, kumpatia haki yule ambaye ana haki yake.
Kumwadhibu
Sasa huu ni mtihani. Sasa au akifariki utashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amenipatia? Ukilalamika hapo itakuwa hujashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio amekupa na yeye ndio anachukua. Unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wake, anatumiliki na ndio tunarudi.
na kwake tutarudi.
Sasa hii ni mtihani. Imam Ali alayhi salam pia anasema kuhusiana na jambo hili, fi taqallubil ahwal ulima jawahiru rijal, katika mabadiliko ya hali ya mambo, hapo ndio anajulikana hakika ya mtu. Jawahiru rijal, yani hakika na johari ya mtu, vipi anapofanyiwa mitihani, hali imekuwa hivi, bado amesimamia katika ile misimamo, hali nzuri, hali mbaya, hali nzito, zote aliko katika sali. Na wal ayyam tuwaddihu laka as-sarairu kamila, na siku zinapopita zinatuwadhihia, zinatuashiria na kufafanulia nini siri, inatutolea siri zilizofichika.
Ndio
Yani we mwoche mtu anadai, kwa mfano anakuambia mathalan, mimi nakupenda, sawa, nimekubali unanipenda, ngoja tuone siku zitafika, tutaona mapenzi yako kweli uliyodai yatakuwa vipi.
mapenzi yako
Yani tutaingia kwenye safari, ikifika mahali hamna chochote, hutaki kunipatia, kunisaidia, unataka ule peke yako, hakuna chakula ila hicho, tutagawana au la?
tutagawana mavipi
Unanipenda ama ni kunidanganya? Vile vile Mwenyezi Mungu unadai ya kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, unamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa ngoja Mwenyezi Mungu anakunyang'anya kitu, unasema kweli Mwenyezi Mungu si mzuri, kanidhulumu.
katika magumu, unaweza uka
Sasa huyu huyo ndio amekupa na yeye ndio amechukua, utakuwa vipi? Sasa inakuwa wazi ya kwamba wewe hakika yako iko vipi. Sababu ya pili ya mitihani ni kustahiki thawabu, yani kwamba mtu ambaye anastahiki kupewa thawabu ni nani? Mwenyezi Mungu ikiwa watu atawahukumu tu kwa nyoyo zao, nasema anajua ya kwamba huyu ni mzuri, kwa hivyo anapewa pepo, huyu mbaya ataingia motoni, huyu akuadhibiwa atalalamika, atasema kwa nini nimepewa hivi? Mbona ningepatiwa nafasi nionyeshe uhakika wangu ya kwamba mimi na uwezo wa kufanya hivi siku moja. Sasa kama mtoto hivi. Sasa na hili swali ndio linakuja wakati mwingine, watoto wanaokufa hawajafanya chochote, hawajijui, wataingizwa tu motoni au wataingizwa peponi? Jawabu ni kwamba katika akida tunasema kwamba siku za mwisho kabla ya kiyama kuna siku nyingine ambayo ipo, ambayo ndio inaitwa rajaa, au kwa lugha nyingine inaitwa nini? Kiyama ndogo. Kuna kiyama sughra na kiyama kubra. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji yafanyike kabla ya kiyama ile kubwa, ya kwamba watu sasa wanaingia motoni na wanaingia motoni peponi.
ili ipatikane hukumu qat'i ya kile kiama kikubwa.
Ehe. Sasa hapo kabla ya hapo kuna mitihani wengine pia watafanyiwa. Kama hawa watapatiwa hukumu. Katika baadhi ya riwaya inasemekana ya kwamba watafanyiwa nini? Kutatengezwa moto na wataambiwa kwamba ingieni kwenye moto huu. Wale ambao walikuwa mwendawazimu toka zamani kuzaliwa labda, au mtu ambaye ni mtoto kazaliwa, hawakuweza kupata kuhukumi au kutekeleza.
Akili zao kidogo punguani,
Walikuwa na ile hali ya kuweza kupatia hukumu ilikuwa haiwezekani. Sasa ndio aweze kutekeleza au kutotekeleza, haijajulikana kwamba huyu amekufa akiwa muumini au mtu ambaye ni muovu, kafiri na mambo kama haya. Sasa hapo ndio itajulikana, kwa sababu yule ambaye atakayekubali atatii amri ya Mwenyezi Mungu ataingia motoni, atakuta kwamba kumbe si moto wenye kuchoma, dhahiri yake ni moto, lakini ni kitu ambacho kina utulivu. Na yule ambaye atakuwa kweli alikuwa anastahiki kuwa ni mtu wa moto, Ni kafiri, atapinga Mwenyezi Mungu na ataingia, atakataa kuingia pale na ataambiwa kweli wewe ulikuwa unastahiki adhabu, na kwa hivyo huyu ataingia motoni na huyu ataingia peponi.
Atakataa kuingia
Sasa haiwezekani tu Mwenyezi Mungu kufanya vile, yani kumtupa tu.
kufanya vile.
Hata watu wale ambao kwa mfano unasema ya kwamba si tunasema ya kwamba inna dina inda Allahi lislam, yani dini ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali ni Uislamu.
Uislamu ni Uislamu.
Na Uislamu tunakusudia toka wakati wa Adam mpaka
Hatukusudii Uislamu kwa maana ya hasa hii Uislamu wetu wa shahada ya Muhammad, bali ni Uislamu ule fitra imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
yani toka wakati wa mitume wote, mitume wote walikuwa Waislamu.
Ndio sheria, ndio, ndio, sahihi.
Tofauti ni sheria kama tulivyoelezea katika kikao kimoja. Yani tofauti ni kwamba sheria zilikuwa zinatofautiana, lakini dini ni moja, akida ni hiyo hiyo ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hata akida tatu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kuna mitume waliotumwa na wa kwanza ni Nabii Adam na mpaka kufikia Mtume Muhammad, wote pia mpaka wakubali hayo.
Adam,
Na ya tatu ni kiyama. Hizi ndio akida msingi kwenye dini zote,
yani Mwenyezi Mungu, utume na maad
mmoja. Ama hayo mengine sio katika misingi ambayo ya kwamba kuna imamu fulani ndio zote zilikuwako na walikuwa mitume, walikuwa na makhalifa, lakini nasema hizi ndio msingi ambazo tunasema ndio katika dini.
ni mundarij, ndio na kuna makhalifa, ndio, ndio.
Sasa hizi zote zikiwemo dini ya Uislamu. Sasa ndio tunasema yule ambaye hakuweza kufikiwa na ujumbe wa mitume, labda alikuwa anaishi katika watu ambao kwa mfano tunasikia ni primitive, wanaishi misituni au labda walikuwa hawana mawasiliano na watu, huyu akafariki na dakika moja.
Dakika moja Sheikh, tupumzike.
Sasa hawa, huyu atabaki, atahesabiwa, atahukumiwa vipi?
Atahesabika vipi?
Huyu pia ni sawa na huyu mtoto na sawa na huyu mwenda wazimu, ya kwamba wale, na katika hadithi neno linalotumika ni wanaitwa mustadhafina.
Mustadhafin, hawakufikiwa na,
Ni wanyonge. Hao wote wanaitwa wanyonge. Labda huyo akili yake ilikuwa pia, au amesoma nini, hakuweza kusoma, kuweza hata kusikia. Anaishi katikati ya watu Waislamu na wenye dini, lakini akili
lakini ujumbe haujamfikia katika hali ile, akili yake
yake ilikuwa ina nini, sio ni mwenda wazimu, lakini kimfumo ambao alioishi alikuwa hawezi kufahamu dalili na hoja zinazo. Sasa huyo anaingia katika mustadhafina.
kundi. Naam,
Sasa hao watakuwa hukumu yao ndio hiyo.
naam.
Sasa kwa hivyo ni kwamba kwa ufupi ni kwamba hawa watakuwa nini, ni lazima watafanyiwa pia mtihani vile vile kwa njia hii ambayo tumeelezea.
Tunazungumza kuhusu mtihani unakuja ili kumfanya mtu astahiki thawabu, astahiki thawabu.
Pepo.
Lakini sasa tuzungumze hii baada ya mapumziko inshallah.
Sawa tu, sawa sawa inshallah.
Naam, mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi. Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki. Tunaangalia sababu za mitihani. Kwa nini Mwenyezi Mungu aslani amtahini mwanadamu amtie katika majaribu na magumu? Anakuwa na falsafa gani? Shekhe anakuwa ni mwenye kubainisha haya ili mtu astahiki thawabu.
Thawabu. Na ndio hivyo, ndio tunasema sababu ya pili ya kufanyia mtihani ni kustahiki thawabu. Na ndio anafanyiwa balaa hiyo mitihani ndio iweze kubainika ya kwamba huyu atastahiki pepo au. Na tukirudi kwenye hadithi pia zinatuelezea hilo. Kuna hadithi ambayo tunaipata katika tafsiri inayotafsiri aya ile ambayo tuliyoitaja kwamba ya nabluwannakum bishai'in minal khawfi, hiyo aya inasema, Imam Ali anasema ya kwamba wa in kana subhanahu a'lamu bihim Hata ingawa Mwenyezi Mungu anajua zaidi, anawajua, lakini min anfusihim, hata zaidi kutuliko sisi wenyewe. Walakin litadhhara al-af'al allati biha yastahiqu al-iqab, ili anatufanyia hivyo ndio idhihiri vitendo kutoka kwako ambavyo vinastahiki akabu au adhabu.
Iqab.
Na ndio sababu hata sisi hususan Mashia kwa upande wa mitume tunasema ni maasum. Yani maasum ni nini? Hawafanyi madhambi.
Ndio.
Na swali linakuja hapo, ikiwa mnadai ya kwamba hawafanyi madhambi, kwa nini Nabii Adam alayhi salam na ametajwa ya kwamba alimwasi Mwenyezi Mungu alafu akatubu alafu ehe.
Hawafanyi madhambi. Ndio. Akatubu.
Sasa ndio jawabu inakuja ya kwamba naam, alifanyiwa mtihani kwa kuambia kwamba la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, ni wenye kujidhulumu nafsi yenu.
Shajara min adh-dhalimin.
Yani msikurubie huu mti, mkikurubia mti huu mtakuwa ni wenye kujidhulumu nafsi yenu. Kwa nini? Kwa sababu mtakuwa mmejitoa peponi mwenye. Sasa jambo ni kwamba hata ingawa tusiingie huko ndani kwenye mazungumzo hayo, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwafanyia mtihani ili kwa sababu aliwaumba ili wasije wakaishi pale.
Ndio, ndio.
Walikuwa lengo lao ni kupelekwa duniani, ardhini.
Duniani.
Inni ja'ilun fil ardhi khalifa, hakika mimi nitajalia au ninajalia katika ardhi khalifa.
Katika ardhi khalifa.
Khalifa alikuwa ni wa ardhini, si wa peponi. Sasa lakini aliumbwa akawekwa peponi ndio aweze. Sasa atatolewa vipi peponi apelekwe kule? Alafu kisha baadaye kesho atasema kwa nini Mwenyezi Mungu umeniletea kwenye shida? Huku kuna njaa, kuna kiu, kuna
Nilikuwa naishi vizuri mimi.
kwa nini nimestahiki haya? Sasa ndio asije akawa atalalamika, Mwenyezi Mungu akamweka pale, ndio amuonyesha kwamba wewe unastahiki kwenda kule, na huu mtihani huu ataanguka tu. Mwenyezi Mungu alijua kwamba ataanguka.
Nilikuwa najua ndio ataanguka.
Sasa lakini sio katika dhambi. Sasa swali ni kwamba jambo ni kwamba pia kuhusiana na jambo hili ya kwamba alifanyiwa mtihani wapi? Peponi. Peponi sio sehemu ya mtihani wa madhambi, na sehemu hiyo pepo ilikuwa pia sio taklifu, kulikuwa hakuna hukumu zile za kunini.
Ndio, ndio, ndio. Si sehemu ya taklifu.
Ni mambo ambayo ni sawa na vile daktari anakuambia usinywe maji, ukinywa maji utakuwa mgonjwa.
Watadhurika.
Sasa hujapata dhambi ukinywa maji yale, lakini
Yaani hujamkosea daktari.
kwa sababu sio hukumu ya nini.
Ndio.
Sasa hizo zinaitwa ni hukumu irshadi, hukumu ya kukuongoza, sio hukumu maulawi au taklifi, yani hukumu ya kuamrisha mtu lazima atekeleze.
Irshadi. Taklifi.
Lakini hii nyingine ni ya kukuelekeza tu ya kwamba usinywe maji, ukinywa maji utakuwa na homa, ukipatwa na homa utaumia mwenyewe. Sasa ndio hivyo hivyo pia Nabii Musa, Nabii Adam alipatiwa amri kama ile, ukifanya hivi utajidhulumu, yani utatoka peponi utaenda duniani na utaishi milele huko, yani utaishi kwa muda huko, ukipata mitihani mingine ndio uweze kurudi hapa, wala si hapa tena, kwa sababu kuna pepo nyingine.
Ili urudi hapa tena.
Hii ni Jannat Adni, yani pepo ya Aden.
Adn. Aha. Adn.
Wakristo wanaita Edeni, shamba la Edeni, kwa sababu jannat pia ni pepo, ni shamba.
Edeni. Shamba la Edeni. The Garden of Eden.
Sasa Jannatu Adni, pepo ya Edeni, na ilikuwa hapa hapa duniani, ilikuwa huko, sio huko, ni hapa, ilikuwa sehemu juu kidogo, alafu wakashukishwa.
Ndio.
Alafu kisha baada ya hapo ye sasa ndio aingie pepo ile ya kudumu, inaitwa Jannatul Khuld, yani pepo ya kuishi milele, na pia inaitwa Firdaus, yani paradise.
Ile.
Hiyo sasa ndio ya kudumu. Hiyo sasa ndio amepangiwa, lazima afanye mitihani apite ndio aweze kufika huko.
Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Wala hum yahzanun, mwenye kufuata Mwenyezi Mungu atakuwa atapata kheri. Sasa tukirudi kwenye hii hadithi, ndio inasema nili iweze kuonekana mwenye kustahiki adhabu. Na hadithi nyingine, samahani, sababu nyingine ya tatu sasa ni kwamba mtu anafanyiwa mtihani ili aweze kupatiwa ni adhabu, anapatiwa hapa hapa duniani, ni adabu anapatiwa. Mwenyezi Mungu anampatia adabu, kama vile mtoto anapofanya kiboko nini makosa, unampatia piga kofi, unampiga kiboko ndio alafu ndio aweze kusamehewa.
Kidogo.
Sasa hii ni njia moja Mwenyezi Mungu anakufanyia hivyo, ndio usamehewe madhambi yako, makosa yako ambayo yako, na ni tanabahi pia nakupatia ndio uweze kujua kwamba la, haufai kufanya hivi, ungefaa kufanya hivi, ndio uweke sawa. Na hadithi zipo pia zinatuelezea, kama vile Imam Ali pia anasema ya kwamba Walakinna Allaha ikhtabara ibadahu bianwa'i shadaid, yani lakini, yani kuna mazungumzo kabla hapo inaendelea, inasema lakini Mwenyezi Mungu ikhtabara ibadahu,
Ndio. Amewatahini
amewafanyia mtihani nini waja wake, bianwa'i shadaid, kwa aina nyingi za mazito na magumu, yataabaduhum bianwa'i majahid au mujahid, au labda neno hili limepungua herufi, labda ni mujahadat, sio?
za mazito na
Yani na anawaamrisha kufanya jitihada katika mambo kadhaa, katika bidii, wa yabtalihim bidharubil makarih, alafu kisha anawafanyia mtihani kwa aina za keraha, vichukizo, machukizo anawapitia. Kwa nini? Sasa hapa ndio tunahitaji katika mazungumzo. Sababu nini anafanyiwa yabtalihim bidhurubil makarih ya ikhrajan litakabbur, ili aondoe ndani yao kiburi, awenyenyekeshe. Mtu anaona kwamba mimi ndio mimi, ana rabbukumul a'la, mimi ndio na uwezo, ndio kila kitu, hakuna mtu
hapa inakuwa sasa adhabu na mazito ni neema, yani sasa
Sasa hiyo ni neema, ile ni kusafishwa, ndio uweze ndio unyenyekesho kwa nguvu, litakabur min qulubihim, katika nyoyo zako, wa iskana litadhallul, na ili aweze kufikia udhalilifu fi qulubihim, udhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu, maslahi yake, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili nyingine.
ni neema. Na yote haya ni kwa maslahi ya mwanadamu, kurudishwa katika fitra kwa ajili si kwa Mwenyezi Mungu.
Waliyaj'ala dhalika abwaban fathan ila fadlihi wa asbaba dhalika wa asbaban dhalika liafwihi, ili Mwenyezi Mungu ajalie katika mambo haya nini? Hii ni milango ya kufungua fathan ila fadlihi, aweze kupata fadhila, asbaban dhalika liafwihi, na pia sababu za kuweza kupata msamaha kwake. Kwa hivyo hii ni sababu ya tatu ambayo inasababisha mtu anafanya mambo haya. Na haya ni mambo ambayo hili la mwisho, hii ya sababu ya mwisho, mara nyingi waumini ndio hupatwa nayo.
Ndio.
Na wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba kwa nini huyu mtu mja Mungu, hata labda mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini anapatwa na mitihani kama ya ugonjwa, kifo, sijui nini? Haya yote yanaingia kwenye jambo kama hili.
Yaani wakati mwingine muumini anajiona mimi naswali swala tano kila siku,
Na
maisha haya nayoishi, yule mlevi, mnywaji pombe anakufuru, lakini naishi maisha mengine.
ana raha.
Mwenyezi Mungu, yani mimi na huyu aliye bora nani kwako?
Sasa hapo sasa inakutengeza ile takaburi siwe nayo. Labda ukiachwa uwe na hali nzuri, utakuwa hali hii.
Utakuwa kama yule.
Nikiunganisha, kuna hadithi nyingine pia ambayo ipo sikuja nayo, imenijia kichwani, ni kwamba kwa nini watu wengine ni maskini na wengine ni matajiri?
Matajiri.
Hii hadithi inasema ya kwamba kuna watu ambao utajiri Mwenyezi Mungu anawapatia. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba anajua ya kwamba lau kama huyu mtu angempatia umaskini hangekuwa na ukuruba kwa Mwenyezi Mungu, angekuwa ni mtu ambaye yuko mbali na Mwenyezi Mungu kabisa, ni kumlaumu Mwenyezi Mungu na nini, ile hisia hangekuwa nayo, hana kabisa ya kumkurubia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anajua kwamba kitu cha kukurekebisha huwa kukufanya mtu ahlus salah ni nini? Ni kukupatia mali. Kuna mtu mwingine Mwenyezi Mungu anaona ya kwamba huyu mtu akimpatia mali amemharibu,
Ndio. Taalaba, anakuwa kama taalaba.
anakuwa mbaya. Kwa hivyo inabidi amnyime ili aweze kuwa mwema. Kama vile kuna visa kadhaa ambavyo viko pia kama hivyo, kama vile kwa mukhtasari tu sana ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa katika siku za Mtume, alikuwa maskini kweli, alikuwa hajiwezi, taabani, lakini alikuwa ni mtu wa msikitini sana, alikuwa hakosi swala zote tano na alikuwa ni mtu mwenye ibada, lakini alikuwa taabani, maskini.
Mukhtasar, ndio. Ndio.
Akamlilia Mtume, Mtume hakuridhia. Akaomba sana, akamwambia niombe Mwenyezi Mungu nipate mali nini nini. Akaomba sana Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa hapendi kufanya vile. Alijua kwamba huyu mtu hali yake itabadilika. Basi hope akalazimika, basi akampa coin moja, tuiite shilingi moja kwa pesa huko, dirham moja au dinari moja, akampa.
Shilingi wakati huo, ndio. Ndio.
Akamwambia nenda kanunue mbuzi au kondoo kwa mfano. Kaenda akanunua, akaenda akauza, akapata pesa, akauza, Tena akanunua nyingine, akauza, zikawa mbili, akauza, zikaendelea mpaka zikawa nyingi, akawa tajiri. Alikuwa akija bado msikitini kila siku. Sasa hali yake ikawa nzuri, akawa anatoa zaka nini. Basi akawa baadaye hali yake ikawa nzuri zaidi, akaona sasa hawezi kuishi hapa mjini, akasonga akaenda mbali, kaenda kuishi mbali kabisa na town, akawa mali yake imezidi sasa. Sasa ikawa Mtume akawa amemtuma, akawatuma watu wakamwambia kwamba wakati wa kutoa zaka umefika, toa. Sasa akawa mwanzo siku alipo vile alikwenda mbali, akawa tena haonekani msikitini, si mwenye kuswali, haonekani kwenye vikundi hivi, mikutano, mikusanyiko, Idi na Juma na nini.
Amepanda bei manake.
Sasa ndio tena yuko busy sana na shughulikia mali yake.
Naam.
Sasa alipofika kuamrishwa ya kwamba atoe zaka, akakasirika, akasema mimi nimechokea pesa hii, mali yangu hii, nimetoa jasho, wanataka kuniitisha pesa hizi nini, mali hii, kwa nini nitoe zaka? Ha? Akawa akakataa, na hali ya kuwa shilingi ile iliyomletea baraka hizi ilitoka kwa Mtume. Basi kama inavyosemekana kisa hiki ni kwamba Mtume aliamrisha akamwambia, basi mwambie arudishe ile nilikopesha.
Ile niliyomkopesha ndio haki yetu. Naam.
Akasema hamna shida, ninazo nyingi. Si anajiana kwamba
Kishilingi chake hiki.
ikaenda. Sasa baada ya muda mambo yake yakaharibika, ikawa hivyo hivyo mpaka akarudi kwenye msikiti, akawa tena ni mtu ule wa kawaida. Unaona, Mwenyezi Mungu anajua sababu ya kukunyima na sababu ya kwa hivyo usifikiri ya kwamba kila mtu ananyimwa kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu amemdhulumu.
Ndio.
Ndiyo, kuna watu ambao hali zao ni kwa sababu ya kwamba hawajishughulishi. Sisemi ya kwamba walio hawasiokuwa nalo wakasema ya kwamba basi sisi hamna haja ya kushughulika, Mwenyezi Mungu akatutakia hivyo. La, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewatakia kwa sababu ya hiyo. Wewe fanya bidii, una jukumu la kutafuta na kushughulika ili uweze kubadilisha hali yako na wadhifa. Na yule ambaye labda hatafanikiwa katika hilo, sababu yake labda itakuwa ndio ile. Na tukirudi kwenye haya ambayo tumezungumza, kuna mu'min katika balaa, mitihani.
Ndio.
Tumesema hili kundi la tatu mara nyingi waumini ndio wanapatiwa, hata ingawa hao wengine wanapatiwa. Hii huwa ni kwa kupenda, kuwapenda waja wa Mwenyezi Mungu ili waweze kuwa laini na kuwapandisha daraja na wakikosea tu wakumbuke.
Wakumbuke kwamba
Yani makasoro zile unaweza kuwa unafanya mambo ukateleza tu kitu kidogo ambacho kwa kweli labda hata si kosa kubwa kwa mtu mwingine, labda si kosa, lakini kwako ni kubwa.
ni kosa kubwa.
Kama vile kuna hadithi ambayo inasema ya kwamba hasanatul abrar sayiatul muqarrabin.
Sayatul
Yani unajua kuna zile daraja za imani.
abrar mukarrabin
Sasa kuna sasa kule abrar ni daraja ya juu, lakini muqarrabin ni daraja ya juu zaidi.
ya juu sana.
Sasa mazuri ambayo hawa wanaitwa abrar, wamefikia daraja ya abrar, ni nzuri, matendo yao ambayo wanafanya wanatakikana kuyafanya ni makosa kwa watu hawa ambao wamefika daraja mukarrabin kuyafanya. Akifanya haya anaadhibiwa pia wakati mwingine. Nikitoa mfano, kwa mfano ala sabili mithali ya kwamba kuna mtu ambaye kwa mfano
Tuna dakika moja Sheikh.
tuna dakika moja, kuna mtu ambaye yeye kwa mfano anapoketi kwenye sehemu kuegemea mkono, kuegemeza mgongo wake ni sawa, kwa sababu haina tatizo, labda hata anyoshe mguu hamna tatizo, hata darasani au kwa mfano kwenye msikiti, ni mtoto au ni mtu.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao anapofanya kitu kama hicho aendelee, aende akajiegemeze kwenye ukuta au anyooshe,
Anahisi ndio miguu
inasemekana kwamba huyu hana adabu, amekosa adabu huyu, na anaweza kuadhibiwa kufuatana na daraja yake hiyo kwa sababu ya kuwa amekosa adabu, hata yani wewe mheshimiwa, unaona. Na mengine hata katika mambo ya kawaida, kwa mfano mtu ambaye labda ni mtu mheshimiwa aanze kukohoa, labda atoe kohozi lake mbele ya watu na nini, anaonekana kwamba hana heshima, yani hana adabu, kwa nini?
katika maisha yetu ya kawaida yako hivyo. Ndio, ndio.
Lakini kwa watu wengine labda utakuwa hamna tatizo akifanya kitu kama hicho.
Sasa
Shekhe mwanazuoni barabarani anakula akitembea, kwa mfano inaonekana kweli hii haina
inaonekana haina, anaonekana hana adabu, kitu kama hicho, lakini mtu mwingine hamna tatizo.
mwingine.
Sasa ndio hivyo.
Naam.
Kwa hivyo tukimaliza na hadithi inayosema ya kwamba muumini siku zote anafanyiwa mtihani, kama vile hadithi inasema, Imam Sadiq alayhi salam anasema innamal mu'min bimanzilati kaffatil mizan, muumini yuko katika ni sawa au yuko katika daraja na nini au ni sawa na nini na inaitwaje ganja au kinini kitu cha mizani.
Cha mizani kile ndio ratili ile.
Upande huu wa ratili ndio kafa na hii nyingine pia. Sasa upande mmoja yeye ni kama upande mmoja wa ni kama hizi
Yeye ndio ule uzani ambao unatumika kupima bidhaa.
yeye mfano ni kama huo. Sasa bikafatil mizan, kullama zida fi imanihi zida fi balaihi, kila anapozidisha imani yake mitihani na. Sasa unaona huyu ni mu'min, imani kwa upande huu. Ukiongeza imani ili ndio wizani uwe sawa, hapo unaongezea balaa. Ongeza imani, ongeza balaa.
Ongeza balaa.
Ongeza imani, ongeza balaa, ndio iwe sawa.
Naam.
Utakuwa siku zote ndio mambo yawe sawa.
Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anatafuta kukuboresha.
Lakini punguza, ukipunguza balaa zinapungua, mitihani.
Bidhaa pungua.
Sasa hiyo yote ni ya kuzidisha. Ndio aya pia tukimalizia na aya ahasiba nasi an yutraka wa yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Kuzidisha imani. La yuftanun.
Je, watu wanachukulia kwamba watasema ya kwamba tumeamini Mwenyezi Mungu na hawafanyi mtihani?
Walaqad fatanna alladhina min qablihim wala ya'lamanna Allah.
Alladhina sadaku kadhibin, watajulikana we kweli na uongo.
Mwenyezi Mungu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin.
Yani wale ambao walikuwa kabla yetu walifanywa mitihani, mitihani, mitihani. Sasa mitihani ni kitu ambacho ni lazima katika maisha. Mtu hawezi kusema kwamba siwezi kuishi kwa wewe, jitayarishe. Na dawa yake ni subira. Dawa yake ni subira. Subira, subira, subira kila mahali. Unahitaji kuwa na subira katika mambo hayo. Hicho ndio kitu ambacho kinasaidia.
Naam, asante sana Shekhe, muda umetupungia mkono. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Hadi kipindi kingine, wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akikubali au akiruhusu, tukutane tena. Assalamu alaikum wa rahmatullah.